Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Hamisa bwana naye kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti picha akiwa na Aziz Ki huko Dubai Dubenga. Baada ya Aziz Ki bwana kuwa ameposti kwenye peji yake, Hamisa naye amekuja kuposti hapa picha na kusema kwamba he is exactly the poem I wanted to write. He is exactly the poem I wanted to write. So baada ya kuwa amesema hivyo Hamisa, huyu akaja akasema pia kwamba da hadi nimejikuta nalia kwa furaha ise. Akasema kwamba ila raha sana ise kuwa na mpenzi wako Dubai kumenoga. Akasema pia mmenoga. Akasema kwamba siwezi kuishi bila kuona hili penzi likidumu. Akasema pia kwamba namna hiyo Hamisa Mobetto, ila basi tu. Huyu akaja akasema pia kwamba nyie mmelala kwa sababu kwamba vitu Watanzania tunapenda. Anasemaje huyo? Anasema uweze kukuta tunaandamana kisa unga umepanda bei. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba oya we, anasema kwamba sicheki na yeyote. Huyu akaja akasema pia kwamba korosho zipo jumla na rejareja. Okay. Akasema kwamba ehe ehe, akasema kwamba mambo zea zea, familia tupo lelelelelele. Kwa sasa kwamba warere watesi wameregea. Akasema kwamba let love lead. Kwa sasa kwamba ndoa tunayo na tunatamba nayo. Akasema kwamba love is the beautiful thing. Kwa sasa kwamba made from heaven. Huyu akaja akasema kwamba miss you, enjoy mama. Pombe tu, pambe tu na maua yake. Akasema kwamba may God lead you to eternity inshallah. Akasema kwamba love is the beautiful thing. Huyu akaja akasema kwamba Mungu akulindeni na akutangulieni. Unyamwezini tunakuombeni dada yetu, love you sister. Kasa kwamba this couple nice couple, mimi nawapenda bwana, Mungu awatunze. Huyu akasema pia kwamba nimeamka. Akasema kwamba tukomeshe mama. Ukisikia love is beautiful thing, ndo hii sasa. Anasema kwamba kokote ulipo tupo Hamisa wetu. Kwa sababu kwamba correction, love is a beautiful thing. Yani ninyi wabongo hii lugha inawatatiza sana. By the way ameandika kwamba love is beautiful things. Yakasema kwamba sawa wewe mzungu, janume zima kila kitu kuchukulia serious. Kwa sababu kwamba Mungu awatangulie, awakinge na kila baya, pendane mpaka uzeni. Ndoa tunayo na tunatamba nayo. Mimi nawapenda bwana. Huyu akaja akasema Mungu ni Mungu wa wote wa wenye mwili, kwamba Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, but anawajua walio wake. Yani tumeshaona neno Mungu ni simple tu, hata kwenye uzinzi tunasema Mungu abariki na watu wanafurahia tu. Kwa sababu kwamba huyo ni mtu na mchumba wake walishavishana pete kitambo. Anasema and stop judging, wewe sio Mungu. Kwa sababu kwamba tusishabikie vitu ambavyo havipo kwenye maadili ya kimungu. Anasema kwamba mchumba utaenda lala naye chumba kimoja kabla ndoa. Tusimtaje Mungu kwenye vitu visivyofanana na Mungu, ni kujitafutia laana tu. Kwa sababu kwamba asante kwa maneno mazuri ya hekima, wewe mtakatifu unayemjua Mungu kuliko mimi na kuwaita wengine wazinzi. Hata Yesu alikuja kutukomboa sisi wazinzi na wengine ili kujua utukufu wa Mungu. Hao unawaita wazinzi leo, usishangae kesho wakakutangulia kuiona mbingu. Tusiwe miungu watu kuhukumu wengine, ila tuombeane na kuonyana kwa upendo ili kesho tuulisi ufalme wa Mungu pamoja. Sasa kwamba asante kipenzi, watu wanajifanya watakatifu sana. Mimi najua anayestahili kuhukumu ni mmoja tu, Mungu pekee. Kwa sababu kwamba nimekujibu but nilisahau kukutagi. Utazamayo wewe sio kama Mungu atazamavyo.
Anasema utazamavyo wewe sio kama Mungu atazamavyo. Anasema tusingelikuwepo hata mmoja kwa sasa, hakuna anayeshabikia maovu, tunaishi katika mapungufu, tunahitaji rehema ya Mwenyezi Mungu sote, hata wewe pia. Huyu akaja akasema kwamba hebu punguza userious kwenye vitu vya utani wewe, kwa sababu kwamba aliyekwambia ma-influencer wanadumu kwenye mapenzi ni nani ndugu yangu? Akasema pia kwamba pia inaingiaje kwenye uchumba wa Kiislamu? Hebu tuacheni kulazimisha zinaa. Akasema kwamba binadamu hahukumu, anakumbusha kwamba anakumbusha. Ndio maana Uislamu unahimiza sana kukumbushana kila siku, maana tumeumbiwa kusahau. Akasema pia kwamba kimila ukishavishwa pete huyo ni mke wako, huyo wewe ni mke wa mtu tayari. Dini imekuja, dini wamekuja nazo wazungu tu, upo baby. Kwa sababu kwamba nyie proud to be, huwa dhambi zenu zinahesabika kwa wenzenu tu. Anasema kwamba haujui tu hata kipindi cha mfungo hapo ameanza kubishana kuhusu dini. Kwa sababu kwamba ulipo tupo dada Hamisa, one love, we love you so much. Hii caption ni kama nilijipostigi mimi na ex wangu, naombeni kiti nijielezee kwanza hiyo poem. Au akaja akasema pia kwamba ile wanaiita wakikusingizia fanya kweli ili waamini walicho kisema. Huyu akaja akasema pia kwamba moyo unatua sehemu yake siku zote. Kumeanza kuchangamka, kumekucha. Hii ndiyo maana ya we malizie kwamba hii ndo kwamba ndiyo mama we malize tu. Anasema kwamba ndo maana halisi ya ubayo bwela. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.